Kwa heri kuna mambo mengine sasa naongea baadaye. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mteule Job Mwijage kwa maneno mazuri. Kwa niaba yangu binafsi, Baba Askofu mstaafu, na vile vile kwa mapadre wote hawa, tunapenda kuahidi kwamba tutakuwa pamoja nawe bega kwa bega, tutaweza kukutii ndio utakayeweza kutuelekeza, na tutaweza vile vile kusaidiana kutayarisha ili matayarisho yako na siku yako iweze kuwa nzuri. Hivyo nadhani sasa hamasa imeongezeka sasa. Naona wote hapa mambo yataenda vizuri sana, kwa sababu naona wote kwa kweli, uliona baada ya kutangazwa wote waiketi koe. Unajua wengine anakuja wote naona wote kabisa, yani kwa pamoja ilikuwa ni furaha kubwa sana, ambayo nadhani itakupa nguvu na wewe kujua kwamba unapoingia hapa unaingia kwa watu ambao wanakukubali, ambao wanakupokea na ambao wanakukaribisha, na vile vile kuahidi kwamba tutakuwa pamoja nawe. Tusali kila mara, Mama Maria atusaidie. Tumekuwa tukiomba kwa mwaka mzima, na kwa kweli Mama Maria ametusikiliza tulimuomba. Roho Mtakatifu amefanya kazi yake, na tunamshukuru Baba Mtakatifu Francis ambaye ameona ulazima kwamba na sisi wengine tupate nafasi ya kufanya nini, ya kupumzika. Tukangojea tu pale unapokuwa tunakuhitaji, lakini vinginevyo na sisi tukaweza kupumzika. Hivyo ndugu zangu, bila miezi miwili tu hapo, baada ya hapo tuweze kumpa kitu ambacho ni kizuri. Nawaomba sana tuweze kumpa kitu ambacho ni kizuri, tukabidhi kitu ambacho ni kizuri ambacho tunaweza kwenda nacho, ili kusudi na yeye aanze vizuri na aweze kwenda vizuri. Asante sana, washukuru sana mapadre kwa kufika. Niliwaita kwa muda mfupi sana, nadhani wengine nao, wengine waliuliza mbona mkutano kwa kawaida inapangwa muda mrefu, lakini mkutano huu umeitwa ghafla. Na naomba msamaha kwa msaidizi wangu, sikumwambia baba siri ya mpaka sikuisema. Sikuisema, ilikuwa ni mimi tu moyoni, lakini yaani alikuwa anatazama jichoni kwa kwenda namchimbisha kila kitu. Lakini mara hii nilikuwa natoa komandi tu, tunakutana tarehe hii saa hii, hakuwepo mambo ya tufanye tarehe nyingine, tarehe hii. Hata ilipokuja msiba tu tarehe hii, hakuna kugeuza. Basi bila shaka na yeye aliniuliza, lakini ni mtu mzuri, hakuniuliza, akanyamaza, akakubali, akatii, akatekeleza. Pamoja na yule akasema alitaka kuuliza yatoka bajeti gani? Nadhani sasa anajua bajeti inakotoka. Hivyo napenda kuwashukuru ninyi kwa muda mfupi sana mmeweza kufika, tumeweza kushiriki pamoja, tukachangamsha matopics mengi sana, lakini matopics yote wakati natazama nini? Asante sana, Mungu awabariki na tuendelee hivyo hivyo. Wale wanaopenda mazishi wanaweza kwenda baadaye, alafu na mlo upo. Na licha ya mlo ule kuna na nyama ya kuchoma ya mbuzi. Nashukuru sana watu wa Bondaza na Imwema, asante sana. Wametupa mbuzi huko na kwa kweli vile nimekiri wametupa mbuzi hivyo, nikasema walau tuende kanyama kakuchoma kakusherehekea. Hivyo nadhani akakusherehekea hivyo unaongeza ongeza sasa. Hauna sikutaka kumwambia kama ulete vitu kasema utaniuliza budget gani? Kwa kitu gani? Sasa unajua kwa kitu gani? Tunashukuru sana, Mungu ni mwema kila wakati. Asante sana baba, huyu bwana mimi nimwambie mapema. Huyo bwana nakuwa aje pale, nikasema huyu sio wanasikia mimi, huyu anapata kujua. Hivyo kajua wewe hajasoma, kamwambia leo tuna kitu. Ndio yeye alikuwa anajua. Basi wengine sote tulikuwa tunangoja ngoja, wewe waligesi, lakini kama waligesi ni nani wewe sidhani. Asante sana, twende nadhani twende walau sote kwa pamoja kanisani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu turudi pamoja kwa mlo.